Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Soka Tanzania Taifa Stars leo imeanza vibaya michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya CHAN inayofanyika nchini Cameroon baada ya kupoteza mchezo wake wa kwanza mabao 2 mbele ya majirani zao ZAMBIA Chipolopolo. Taifa Stars ambayo imepangwa kundi D na Namibia, Guinea na ZAMBIA ilianza mchezo huo vyema kutawala kipindi cha kwanza na kuwalazimisha wapinzani wao kwenda mapumziko wakiwa hawajafungana. Lakini mambo yalienda mrama katika kipindi cha pili baada ya kupoteza umiliki wa mchezo na kukubali kufungwa mabao hayo mawili na kuifanya iwe timu ya kwanza tangu michuano hiyo mwaka huu ianze kwa kufungwa mabao mengi, yani mabao mawili. ZAMBIA maarufu kama Chipolopolo alipata mabao kwa kupitia Collins Sikombe mnamo dakika ya 64 kwa mkwaju wa penati na Emmanuel Chabula katika dakika ya 81. Kufuatia mwanzo huo mbaya, Tanzania italazimika kuchanga karata zake vyema katika michezo miwili iliyobaki dhidi ya Guinea na Namibia ili kuhakikisha kwamba wanafuzu na kusonga mbele. Na hapa yupo mwanamichezo na mtangazaji Baruani Muhuza, ambapo alichambua kuhusiana na kikosi cha Tanzania Taifa Stars pamoja na vikosi vingine ambavyo vipo katika kundi D na kuelezea kabla ya michuano hii ama kabla ya mechi hii ya leo ambayo Tanzania imepoteza kwa bao 2-0 mbele ya ZAMBIA. Hii ni Elikunda TV, endelea kuwa nasi.
Ni mchezo mbele ya ZAMBIA ambao leo hii wana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu kwetu sisi ni mechi ya kulipa kisasi tunapokuja mashindano haya ya CHAN, kwa sababu ZAMBIA ndio waliotuondosha katika mashindano ya CHAN ile ya mwanzo kabisa iliyofanyika mwaka 2009 pale Ivory Coast. Ni mchezo uliochezwa katika mji wa Bouake ambapo Tanzania ilikuwa inahitaji ushindi wa pointi 3 na ZAMBIA ikihitaji sare ya namna yoyote ili upate pointi moja tu, na ni wao walipata baada ya kwenda mpaka dakika 88 ikiwa ni bila bila. Tanzania ikapata penalty ikafungwa na Shadrack Nsajigwa. Baadaye dakika mbili zilizokuwa zimesalia kufikia dakika 90, ZAMBIA wakapata kona tatu mfululizo na kona ya mwisho ikaishia kwenye mguu wa Dennis Banda, alikuwa mlinzi wa kushoto, na kwa mguu wake huo wa kushoto ukaelekeza mpira wavuni na kusawazisha lile bao. Hatimaye niliishia kusema tu nikiwa mtangazaji wa mechi ile pale uwanjani, nikasema kweli kapo la uyoga haliingii nyama, ikitokea nyama imeingia basi mwewe anaweza akaondoka nayo, na ndio kilichokuwa kimetokea. Sasa leo ni mechi ya kulipa kisasi katika mashindano haya ambapo bila shaka yoyote kwa matayarisho na maandalizi ya timu hizi mbili ya kuna kazi pevu sana pale uwanjani, na niseme tu kwamba ZAMBIA wamekuwa na mechi kadhaa hivi za majaribio. Mechi moja ya mwisho wamecheza juzi tu hapo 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 Cameroon, wamecheza na Libya wakatoka 1-1 kuonyesha kwa kiasi timu yao imejiandaa vizuri, lakini walikuwa na mashindano mafupi ya wiki moja tu hivi ambao walikuwa wameandaa kwa pamoja. Uganda alikuwemo, kulikuwa na Niger, hali kadhalika na ZAMBIA wenyewe. Na katika mashindano yale ZAMBIA wamecheza na walifungwa na Uganda goli 2, wakatoka draw na Niger, then wakawa wamewafunga Cameroon goli 2 katika mashindano ya wiki moja iliyo kama wiki mbili hivi zimepita, lakini wamejiweka sawa. Tanzania mpaka mara ya mwisho tumepoteza mechi 4 hivi, na katika mechi 6 ambazo tumekwisha cheza, karibu mechi 7 hatujashinda mechi yoyote. Tumetoka sare mechi 2 mfululizo, ile ya Tunisia ambayo ni ya AFCON qualifier, alafu na mechi ya mwisho ya kujipima nguvu na DRC Leopard ambao tulicheza nao hapa wakati siku moja tu kabla ya kuondoka kwenda huko Cameroon. Kwa hivyo timu zinaonekana katika vipindi ambavyo zinatofautiana uimara na ubora, inategemea na ligi zilivyo, wakati ambapo mpaka sasa wachezaji karibu wote waliocheza CHAN ya mwanzo ya 2009 wa Tanzania hakuna hata mmoja ambaye amebaki isipokuwa Erasto Nyoni peke yake ambaye alikuwa kwenye kikosi hicho mwaka 2009, ndio mchezaji pekee amerudi kwenye CHAN, wakati ambapo wachezaji karibu wote waliocheza CHAN wamekwisha acha kucheza mpira isipokuwa wachezaji kama 6 tu hivi waliosalia. Nakumbuka Mrisho Ngassa ambaye yuko Gwambina kule, Kevin Ondani pia alicheza na wengine wachache tu, akina Haruna Moshi ambao sasa ni kama wamebaki wanacheza mpira tu wa veterans, wakati ZAMBIA hawana mchezaji hata mmoja aliyecheza CHAN ya mwanzo ambaye bado yupo. Tanzania haijarudi tena kwenye CHAN tangu 2009 ilipoanza, lakini ZAMBIA wanarudi hivi sasa ni mara ya 4. Walikosa CHAN mbili tu, ile iliyofuatia 2011 na ile ya Afrika Kusini ya elfu mbili 14. Baada ya hapo timu zote hizi mbili kwa kweli zimekuwa zikijuana, zilicheza tangu CECAFA ya miaka ile ya zamani ambapo Zambia ilikuwa ikishiriki. Baadaye zimebaki tu kukutana kwenye mashindano maalum, isipokuwa pengine kwenye qualification za FIFA za kombe la dunia ama za CHAN na hizi za AFCON. Baada ya hapo mechi zingine za kirafiki, lakini ni mechi inakuwa ngumu sana baina ya Tanzania na Zambia.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.